Ina maana unatafuta mfanyakazi wa ndani bila kunishirikisha mimi, si ndio? Inaonekana mimi sifai labda kwenye maisha yako. Kwa maana unatafuta mtu bila hata kunishirikisha. Kwa sababu eti kama ungekuwa unajali kuhusu mimi ungeniita tukashauriana, tukatafuta wote walau mfanyakazi. Hao nikakushauri bwana, mfanyakazi mwache moja mbili tatu, au tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi. Wewe unajichukulia maamuzi. Kwa maamuzi unatafuta mfanyakazi wewe unayemtaka. Na vipi ukileta mfanyakazi anayenizidi mimi? Si utakuwa umeoa hapo?
Siwezi kuleta mfanyakazi bila kukupa taarifa au kuleta mfanyakazi anayekuzidi wewe. Maki, ningekuja kwako nikakupa taarifa vizuri tu, wala isingekuwepo na tatizo.
Kumbe tufanye hivi, nimekutana na huyo ameniambia hizo taarifa. Mfano amekutana na wewe kabla yangu mimi, ana mfanyakazi yule mfanyakazi, nikana kuja kwako nikamkuta yule mfanyakazi ndani, na ni mdada mzuri, yuko vizuri. Nikamkuta yule mle yuko ndani kabisa kwenye kochi amekaa, na wewe upo hapo umekaa, sijapata taarifa kwamba una mfanyakazi ndani, au hujaniletea taarifa yoyote kwamba una mfanyakazi ndani, alafu mimi nakuja nakuta una huyo mfanyakazi. Hivi unafikiria mimi kwa akili zangu ningejifikiriaje au ningewaza nini?
Mimi nachoona usinifikie vibaya mpenzi wangu. Ninaomba unielewe. Kama nimekukosea, ninaomba unisamehe. Najua utakuwa umeumia moyoni, ila naomba hilo niwie radhi. Samahani mpenzi wangu. Nisamehe.
Sawa,
Nisamehe.
sawa.
Usichokie. Hmm? Kweli? Usikae umenichukia bana.
Ya yameisha.
Unielewa? Sawa sawa. Okay.
Sasa nenda hivi, nenda tu nyumbani.
Baadaye tutaonana.
Habari za saizi rafiki yangu?
Nzuri, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mungu. Wazima huko?
Wazima za huko unakotoka, sio natoka wapi?
Natoka kwa mpenzi wangu, sema tu nimekutana naye tu njiani.
Unatoka kwa mpenzi wako? Alafu unatokaje kwa mpenzi wako kinyonge hivi? Nategemea ungekuwa na furaha, una happy. Kuliko ni shoga yangu.
Hayo ni mambo yangu binafsi mimi pamoja na mpenzi wangu. Kwa hiyo haruhusiwi kuyajua mtu yoyote. Of course, mimi niko sawa.
Shoga yangu, ila mimi ninavyokuona hauko sawa. Ila basi tu ngoja niache mambo yenu.
Ni kweli, ni bora tu yaache, maana ukiyafuatilia yatakuumiza roho bure.
Shoga yangu. Mimi yaniumize mimi huwa na mpenzi. Kwanza mpenzi huyo nimpateje kwa jinsi kakaangu alivyomkaa? Wakutana naye njiani akijua tu, najua makwenzi na niko nayo tayari hapo. Nakuta ndani ametulia.
Sikiza nikwambie.
Hii chupa hii nakunywa na rafiki yangu siku moja. Sasa hivi na nini humu? Tuna kwanza niangalie kwanza humu na nini humu. Ah, jamani msaada, chupa nang'ang'ania mkononi msaada.
Kaka yako hawezi kukuoa wewe, ila kaka yako ataoa mwanamke mwingine. Na usichokijua ni kwamba wewe hautakaa kwenu milele, utapata mwanaume na utaolewa. Sema tu kaka yako hawezi kukulinda, anaweza akakulinda na baadaye ukampitisha mikono, ila kwa sasa kwa kuwa hujajua mapenzi.
Eti kumbe mapenzi yanaumiza eti. Asante shogangu, umenishauri ushauri mzuri. Mimi sasa hivi wanaume nakaa nao pembeni, maana wenye wapenzi nawaona kila siku humu wanalalamika mapenzi mapenzi. Jamani,
Mapenzi hayaumizi, kila yanakuumiza pale unapokosa mwelekeo wa yule mtu unayempenda. Kama ukipendana na mtu wako mkajua nini mnafanya, mapenzi hayawezi kukuumiza kamwe. Tafuta akupendaye, usiganganie asiyekupenda maishani mwako utaumia.
Haya sawa, asante dada yangu. Ndio maana mimi napenda madada kama nyie. Na kaka kila siku ananishauri hivyo hivyo, ndio maana hapendi sana nikikaa na wanaume, anachukia sana. Asante mwaya, umenipa ushauri mzuri, nitaufuatilia ushauri wako.
Haya sawa, msalimie kaka yako, mpe hai na mpe hongera kwa kukupa malezi mazuri. Na wewe jilinde, kija kuolewa kwako hakikisha umetolewa mahali, uolewe kihalali. Sawa dadangu, mimi ngoja niende make sijisikii poa.
Haya sawa, ngoja na mimi niwahi, maana kakaangu hayupo siku hizi.
Ah, kumbe hayupo.
Eh, sasa hivi niko kwa nitakuja nikaangalia huko nyumbani.
Haya poa, karibu, mimi nipo.
Haya, asante.
Okay.
Anauma. Sijui na yeye yuko wapi? Onekani. Kwa ananiambia hivi mkono wangu unauma sana. Sana na chupa. Kama njia ya huku, kama ya huku onekani.